Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Misri, katika jiji la Cairo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba na Al Ahly kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia moja kati ya mchezo wenye hadhi kubwa barani Afrika kutokana na jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kumenyana siku ya leo. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 69 kupitia kwa Sadio Kanouté mara baada ya krosi safi kupigwa na Shomari Salum Kapombe, huku Chama akipiga kichwa kisha mpira ukaenda kumgonga Sadio Kanouté, yani deflection kwenye kichwa na kuweza kuingia wavuni. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 76 Mahmoud Kahraba akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Ahly kwa bao safi, bao ambalo kwa upande mwingine limeweza kuipeleka Al Ahly hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya African Football League. Hii ni kutokana na klabu hii kuweza kushinda magoli mawili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo aggregate imeweza kusoma goli 3-3, lakini Simba wao waliruhusu magoli mengi wakiwa nyumbani, yani magoli mawili. Kwa hiyo tunashuhudia Al Ahly wao wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali kwa kuweza kupata ile ofa ama kuweza kupata goli la ugenini limeweza kuwafanya kufuzu hatua ya nusu fainali. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia baadhi ya watu wengi nguli duniani wameweza kuisifu klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza na kuipambania klabu ya soka ya Simba na bendera ya Tanzania katika michuano hii mipya ya African Football League. Kupitia ukurasa wa Simba Sports Club siku ya leo wameweza kuyaposti matokeo ambayo wameweza kuyapata ya goli 1-1 na aggregate ya goli 3-3 dhidi ya Al Ahly. Alafu kwa chini Simba Sports Club wakaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: tumetoka kwenye African Football League kutokana na goli la ugenini, wenye nchi nguvu moja. Hapa Simba wakimaanisha kwamba wametolewa katika mashindano ya African Football League si kwa sababu ya kufungwa, bali ni sheria ambazo ndizo zimeamua klabu hii kuweza kutoka kwa sababu ya goli la ugenini. Sasa kupitia posti hii ambayo Simba ameweza kuiposti, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaweza kuwapa pole klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga Sports Club wameweza kuipa pole klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kutolewa kwa goli la ugenini, ambapo ikumbukwe Yanga wameweza kucomment kwa chini na kuandika hivi: pole sana mtani, hata sisi tulikosa ubingwa wa Afrika kwa kanuni hiyo hiyo. Hapa Yanga Sports Club wakimaanisha kwamba ikumbukwe wao waliweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kutoa sare ya goli 2-2. Kwa hiyo faida ya goli la ugenini ndilo ambalo lilinufaisha USM Alger. Kwa hiyo Yanga wamewaambia watani wao kwamba pole sana, lakini nao pia walikosa ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho kwa sababu ya kanuni ya goli la ugenini. Lakini kupitia Usiende Kariakoo, kwa upande mwingine hao wameweza kucomment na kuandika kwamba watu wawili wafukuzwe Simba, aliyemsajili Onana na anayesababisha Phiri akae benchi, tumechoka kufa kiume. Lakini Mr Mwanya akaweza kuandika hivi: poleni jamani, mi nimeumia mno, kwa nini muanzie robo na muishie robo jamani, mmerogwa au? Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kutolewa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na baadhi ya mashabiki ambao wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Simba Sports Club, kwa upande wako, kwa hiki ambacho Simba wameweza kukipata, nini maoni, nini mtazamo? Kilichowafurahisha watu wengi zaidi ni kile ambacho kimefanywa na klabu ya soka ya Yanga kuweza kumpooza mtani wake ambaye ni Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.